Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tanzania SAUT kituo cha Dar es Salaam kilichopo Msimbazi Center kinatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo 2020-2021 kwa program zifuatazo: Master of Arts in Mass Communication, muombaji awe na bachelor degree in Mass Communication isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na advanced diploma in Journalism isiyopungua GPA ya 3.5 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 kutoka chuo chochote kinachotambulika na serikali. Master of Business Administration, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au stashahada ya juu yenye GPA isiyopungua 3.5 katika fani husika. Master of Education Management and Planning, muombaji awe na bachelor degree in education isiyopungua GPA ya 2.7 au postgraduate diploma isiyopungua GPA ya 4.0 katika fani husika. Master of Arts in Sociology, muombaji awe na bachelor degree isiyopungua GPA ya 2.7 au awe na postgraduate diploma in healthcare science, social work, environmental studies au community development isiyopungua GPA ya 4.0. Pia chuo kinatoa PhD in mass communication. Muombaji awe na Master of Arts in Mass Communication au journalism isiyopungua GPA ya 3.0. Fomu za kujiunga zinapatikana katika tovuti ya chuo www.sautidacenter.ac.tz au fika ofisini Msimbazi Center, barabara ya Kawawa, jengo la Mahenge Procula, orofa ya pili, au piga simu kwa nambari zifuatazo 0786 29 09 26 au 07 13 72 42 39 na 06 84 76 50 42. Pia unaweza kutuma barua pepe sautidacenter@gmail.com.
Kwanza kabisa hatuna budi kama Watanzania kumshukuru Mungu kutujalia amani nchini kwetu. Duniani kote tunapokumbuka siku ya amani, hatuna budi kurejea mazingira yaliyopelekea siku hii kuwekwa. Mazingira yaliyopelekea dunia nzima kuamua na siku hii ni vita vya pili vya dunia, ambapo mataifa yaliua watu wengi, watu waliuana, lakini baadaye tukajiuliza tumefaidi nini katika vita vya dunia. Mwaka 1945 ndio nchi zote zilizokuwa huru wakati ule walikaa wakaunda Umoja wa Mataifa na kusema sasa ni wakati wa kudumisha amani, na amani ijengwe katika misingi ya haki za binadamu, na tutafute namna bora za kutatua migogoro yetu kati ya mataifa, kati ya watu na watu kwa njia ya mazungumzano. Kwa hivi sisi kama Kanisa Katoliki tumeungana tangu mwaka ule wa 1945, tumeungana na jamii ya kimataifa kudumisha amani. Na sisi tunahubiri amani kwa kwanza kufundisha juu ya utu wa mtu na haki zake za msingi. Hiki tunakojifundisha ndio kinachofanya sisi tujulikane kama Kanisa Katoliki mabalozi wa amani. Na mimi kama katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ninatumwa na maaskofu wangu kuwaambia watu kwamba Baba Mtakatifu, yani kanisa letu kuu makao makuu ya Roma, walitoa waraka rasmi unaohusu amani duniani baada ya tamko la haki za binadamu, na Kanisa Katoliki likaleta huo ujumbe unaoitwa ujumbe wa Baba Mtakatifu unaohusu amani duniani na amani iwepo duniani. Na hata katika sala zetu sisi Wakatoliki tunapoanza ibada yetu, askofu anaposalisha anasema amani iwe nanyi. Alafu tunapomaliza ibada tunaambiwa nendeni na amani, mnachotoka katika sala mpeleke amani kwa watu. Kwa hiyo hichi ndicho tunachosema, lakini msingi mkubwa ni huo Umoja wa Mataifa baada ya vita vya pili vya dunia vilidhamiria kueneza haki za binadamu, ndizo zitakazozaa kuziheshimu, kuzilinda na kuzieneza, ndizo zitakazoleta amani ya kweli duniani. Ninachokiona, aliongea rais wa baraza letu la maaskofu, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, hivi karibuni, alisisitiza sana tuzingatie misingi inayofanya amani iwepo katika Kipindi cha uchaguzi. Tunapoongelea kipindi cha uchaguzi, hatuangalii tu ile tarehe 28 mwezi wa 10. Tunaangalia mpaka sasa mazingira gani tunayajenga ili watu wapate yale wanaotaka kuyajua ili watekeleze jukumu lao la kupiga kura au kupigiwa kura tarehe 28. Na hata baada ya tarehe 28 tufanye nini ili amani idumu. Tanzania kama nchi ni nchi ambayo watu tumeshikamana. Watanzania wameshikamana kama ndugu, kama familia. Ndio tabia ya Watanzania na wanapenda amani. Hakuna Mtanzania ambaye umesikia ameingia msituni kudai haki zake. Watanzania tunapenda kuongea, kujitetea. Kama umesikia haki yako imebinywa, unaenda wapi? Mahakamani. Tumeweka misingi ambayo daima inahakikisha amani inaongoza. Amani inakuwa ni kipaumbele chetu. Kwa hivi tunachosema kwa sasa kuelekea uchaguzi, tendo la kupiga na kupigiwa kura tarehe 28 mwezi wa 10, tunachohimiza sisi viongozi wa dini zote ni kwamba tusikilize vyombo vinavyohusika katika mazingira ya kujiandaa na uchaguzi na siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tusikilize vyombo vinavyohusika. Chombo kikubwa kinachohusika hapa ni refari, huyu anaitwa Tume ya Uchaguzi. Maadili wanaoyaagiza tuyaheshimu. Sisi wasikilizaji tunapowasikia wagombea wetu na wagombea wetu waheshimu miko na maadili iliyowekwa na Tume ya Uchaguzi. Mpaka sasa, pamoja na kwamba kuna matukio machache, lakini tunawasifu sana na kuwapongeza mpaka leo hii tunapoongea. Siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 9, tunapoelekea kwenye uchaguzi, tunawapongeza polisi wetu. Wameonyesha utulivu ambao umeipa heshima kubwa jeshi letu la polisi Tanzania, na hiki tunakiomba wakiendeleze. Hatujaona matumizi ya nguvu zinazopita kiasi kwamba mambo haya pia yana mihemuko. Mambo ya uchaguzi yana mihemuko, mihemko ya wasikilizaji, mihemko ya wasikilizaji, mihemko ya wagombea, basi ndio namna zake. Lakini polisi wetu, walinzi wa amani, wasimamizi wa sheria wamezingatia kazi yao vizuri sana, wametupa mfano mzuri sana, na tungewaomba wananchi wote wazingatie yale wanaoelekezwa na wanaosimamia sheria. Wanaosimamia sheria ni nani? Ni polisi. Na polisi wetu wameonyesha hawana upande kabisa. Hili kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki tunafurahia mno kuona kitu kama hicho. Na si viongozi wa dini tunaona walau katika kila mikusanyiko ambako kuna kampeni zinaendelea, tunaona watu wametulia, inafurahisha. Na hatuoni misuguano, mivutano kati ya huyu na yule, imeleta utulivu mzuri. Ni wazi kuna havikosekani vidosari vidogo vidogo, lakini hiki ndio tungesema hiki ndio kifanyike na kiheshimiwe mpaka siku ile ya kupiga kura na mpaka siku ile ya kutangaza matokeo na mpaka siku ile watu wanaapishwa. Utawala wa sheria uchukue mkondo wake, sheria zichukue mkondo wake. Lakini zaidi sana tunaomba pia uchaguzi mzuri ni ule unaozingatia kwamba watu wanajisikia huru kushiriki katika matendo yote yanayopelekea kwenye uchaguzi na yanayoshughulikia uchaguzi. Matendo haya ni yapi? Kusikiliza kwenye kampeni. Watu wapewe haki yao ya kupata taarifa. Vyombo vya habari na vyenyewe vipewe fursa ya kuwafikishia watu ujumbe mzuri, watu wapate kujua sera ya huyu ni nini, sera ya yule ni nini, maswali na majibu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa tungependa kuona haya yanadumishwa. Ni wazi mimi kama Mtanzania ninasema Watanzania tudumishe amani kwa kuheshimu vyombo tulivyovikabidhi kazi ya kusimamia amani ya nchi yetu, na vyombo vinavyohusika na vyenyewe viongozwe na uadilifu unaohusu fani yao. Kama ni polisi, wazingatie uadilifu wa kipolisi. Kama ni tume ya uchaguzi, wazingatie uadilifu wa tume ya uchaguzi, kwa sababu tume ya uchaguzi sio ya kwanza. Tume ya uchaguzi iko duniani kote. Huyu ni kama refari. Tunavyoona mchezo wa mpira wa Yanga na Simba uwanja wa Taifa au uwanja wa Benjamin, ndivyo tunavyotaka kuiona tume ya uchaguzi. Inajitahidi, lakini inapaswa kufanya zaidi.
Ili watu wawe na imani nayo. Inapotamka watu waseme tume imetamka, tuheshimu, tutii. Na kama mtu haridhiki, basi aende kwenye chombo cha kupatia haki ambacho ni nini? Mahakama baadaye. Kwa hivi mpaka sasa tungesema kama ujumbe wa Tanzania, tuzingatie amani kwa kuziheshimu haki msingi za binadamu, kuzilinda haki msingi za binadamu, na vyombo tulivyoviweka kusimamia sheria vibaki na uadilifu katika kufanya majukumu yao, viwe na uadilifu na tusiwe na upendeleo katika yote tunayofanya. Vyombo hivi, polisi na tume, visiwe na upendeleo, na vikifanya hivyo, Watanzania ni watu wema, watapokea kila kitu kinachoagizwa.